Young Africans tayari wameshakwea pipa kikosi hicho kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Kombe la Mapinduzi kwa msimu 2024. Tunaanzia hapa, Yanga wataingiaje katika mchezo huu na wana nafasi gani katika msimu huu, kwa sababu msimu uliopita waliweza kuondoshwa katika michuano hiyo?
Cha kwanza wanatakiwa watambue mashindano haya sasa hivi ni tofauti na mashindano yaliyopita, na yaliyopita yalikuwa magumu, sasa haya ni magumu zaidi kutokana na timu zilizoalikwa na timu wenyeji ambavyo zimeamua kuwa serious. Angalia mashindano namna yalivyofunguliwa. Azam kaenda pale sare, game za jioni sare, hazina magoli, kwa maana ya kwamba watu wako serious na kitu wanachokifanya. Na mimi ninaamini sana klabu yangu kwa sababu nje ya kikosi cha kwanza kuna kikosi cha pili ambacho ni kizuri zaidi, na pia timu ya vijana nashukuru saizi injinia amewekeza hela nyingi, kuna vijana wazuri ambao unaweza ukawachanganya na watu wakubwa wakapata experience nzuri wakatupa kitu kizuri. Kwa hiyo sina mashaka na wachezaji wa Young African kwa sababu ni wachezaji wazuri waliobakia ambao hawajaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi naona tunaweza tukaleta ushindani mzuri. Tunaweza tukaleta ushindani mzuri zaidi.
Tukija tukiangalia katika michuano hii ya Mapinduzi, mara zote hizi timu za Simba na Yanga, Azam huwaga hawapeleki kile kikosi ambacho mara zote kinakuwa kinashiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hata katika michuano ya kimataifa. Wanapelekaga wachezaji ambao zinakuwa ni sura ngeni. Hii inawagharimu kiasi gani Yanga katika michuano kama hii?
Kwa msimu huu Yanga tungepeleka timu nzima, yani tungepeleka kikosi chote. Sasa shida inakuja, tournament size zimeingiliana, mashindano yameingiliana sana. Unaona kuna wachezaji wameitwa kwenye timu ya taifa, kuna wachezaji wengine wana injuries. Kwa hiyo sasa hivi sisi walioitwa kwenye timu ya taifa wamekwenda, ila waliobakia wote wako Zanzibar. Hivi leo wametua Zanzibar.
Na katika michuano hii ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu, kitita kimekuwa ni kitamu kweli kwa mshindi wa kwanza ama bingwa, milioni 100 inaenda kwa mshindi. Unadhani inaweza ikawa ni michuano yenye ugumu kiasi gani kutokana na dau ambalo limewekwa kwa mshindi?
Kuacha dau, mashindano yenyewe tu pia ni magumu. Yaani kuacha dau japokuwa linaweza likachagiza, lakini mashindano yenyewe yamekuwa ni magumu kwa sababu kila timu, yani tuseme ligi zetu sasa hivi zimekuwa katika hali ya juu sana. Yaani zimeperform, ligi zimeperform, kuacha timu, ligi imeperform kwa maana ya kwamba unaona kila kona unaoingia unapata ushindani ambao ni mkubwa zaidi. Zanzibar nao sasa hivi sio ile Zanzibar ya zamani, kwa sababu tayari kuna watu wameweka fedha, Azam kaweka fedha, wadhamini wamekuwa wengi, kwa hiyo unasajili wachezaji wazuri, unapata makocha wazuri, unapata maandalizi mazuri. Kwa hiyo ligi zote Tanzania bara na visiwani zote zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo wachezaji na pale pale sasa hivi ujue tuko kwenye msimu wa usajili, kipindi cha usajili, maana dirisha dogo. Wachezaji wanahitaji kudeliver kitu kikubwa ili apate kusajiliwa. Kwa ugumu utakuwa ni zaidi ya ule uliopita.
Kwa hiyo tuseme labda kwa upande wako wewe unaizungumziaje namna ambavyo itakuwa michuano hii na kwa ujumla namna gani Yanga wafanye ili kuweza kuwin katika games ambazo wanaanza nazo hivi sasa?
Kikubwa ni kufocus. Yanga inatakiwa kufocus. Wachezaji watie nguvu, watie nia, kwa sababu viongozi tayari wameshafanya ambacho walitakiwa kufanya, na wao sasa ni muda wao kufanya ambacho wanatakiwa kufanya ili kudeliver na kupata matokeo katika kila game ambayo wanaiendea. Kikubwa waangalie kwamba hizi tournament ni wanasema ni riadha. Hauchezi leo kesho ukacheza finali. Kwa hiyo unavyozidi kupata point ndio unavyozidi kusogelea ubingwa. Kwa hiyo wanatakiwa kila game ambao wanatakiwa kupata, walau kila game hata wakikosa matokeo wapate sare, lakini kila game wanatakiwa kuishinda ili kufikia ubingwa.
Basi shukrani sana kwa time yako kaka.
Haina shida, nashukuru sana.